Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abi Saidi, Allah muiwe radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ghuslu yaumil jumaa wajibun, josho ya siku ya Ijumaa ni lazima. Kuoga josho siku ya Ijumaa ni lazima, ala kulli muhtalimin, kwa kila mtu ambaye amefikia baleghe. Ghuslu yaumil jumaa, kuoga josho siku ya Ijumaa, wajibu, ni jambo la lazima, ala kulli muhtalimin, kwa kila mtu ambaye amefikia baleghe. Akhrajahu Muslimu, akhrajahu as-sab'a, wameitoa hadithi hii maimamu saba. Hadha alhadithi lahu turuqun kathira, hadithi hii ina njia nyingi katika mapokezi. Waqad rawahu aljamaa aidha an Abdullah ibn Umar bilafdhin, wamepokea kundi la wapokezi vile vile kutoka kwa Abdullah ibn Umar kwa lafdhi idha jaa ahadukum ila aljum'ati falyaghtasil, kama alivyosema Mtume, anapokuja mmoja wenu kwenye swala ya aljuma basi na aoge. Wa'adda Ibn Manda man rawahu au man rawahu an Nafi'in fabalahu fawqa 300 nafsin. Ibn Manda yeye ameihesabu kwamba wale ambao wamepokea hadithi hii kutoka kwa Nafi walifikia zaidi ya watu 300 walipokea hadithi hii. Wa'adda man rawahu min as-sahaba ghaira Ibn Umar balahu 24 sahabia, na aliwahesabu wale waliopokea kutoka katika masahaba kwa asiyekuwa Ibn Umar walifikia watu au masahaba 24. Wa fi riwayati li Muslimin, na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim imekuja idha arada ahadukum an ya'ti aljum'ata falyaghtasil, yule ambaye au mmoja wenu anapotaka kuja katika swala ya aljuma basi naoge. Warawa ash-Shaykhani aidan an Abi Huraira, Bukhari na Muslim vile vile wamepokea kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haqqun ala kulli muslimin, ni haki juu ya kila Muislamu an yaktasila, kuoga josho, fi kulli sab'ati ayamin, katika kila siku saba. Yauman yaghsilu fihi, katika siku saba hiyo kuna siku moja ambayo ataoga josho ndani yake au ataosha ndani yake ra'sahu wa jasadahu, ataosha kichwa chake na mwili wake, ambao ni siku ya Ijumaa maana yake. Naam. Kuna maelezo mengi ya suala hili la wanawazuoni kuhusu suala la kuoga josho siku ya Ijumaa. Wa hadha waqad haka al-Khattabi wa ghayruhu al-ijma', Imam al-Khattabi na wengineo wamepokea itifaki ya wanazuoni ala anna al-ghusla laysa shartan fi sihhati salah, kwamba kuoga josho siku ya Ijumaa sio sharti ya kusihi swala ya Ijumaa, wa annaha tasihu bidunihi, kwani swala itasihi hata kwa mtu akiwa hakuoga. Intaha, imeisha maneno yake. Walihadha salla Uthmanu aljumaa, kwa hivyo basi Uthmani aliwahi kuswali bila ya kuoga. Wa inma fi tarkihi alithmu, lakini kujua kwamba kuacha kuoga josho siku ya Ijumaa kuna madhambi, ma adami aludhuri, ikiwa hakuna udhuru wowote. Kuna maelezo mengi ambayo tumeyakatisha katisha kwamba Uthmani aliacha kuoga kwa sababu gani, sio kwamba alifanya kusudi. Yeye alikuja hali ya kuwa amechelewa. Kuna sehemu alikuwa anatoka, amekuja amechelewa, kwamba angelioga na kwenda msikitini angekuwa amechelewa katika utawala wa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Tumeyafupisha haya kwa sababu ya muda wetu. Ma yufiduhu alhadithi, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, anna ghusla aljum'ati wajibun, kwamba josho la siku ya Ijumaa ni wajibu lazima, ghaira sharti, lakini si sharti, ala kulli balighin, kwa kila Mtu ambaye amefikia baleghe, kwamba kama hatofanya hivyo kwa udhuru itakuwa swala yake haikuswihi, sio sharti ya swala. Thaniyan, faida ya pili, wa anna man tarakahu lighairi udhrin athimun, mwenye kuacha kuoga siku ya Jumaa bila ya udhuru wowote yeye atapata dhambi. Tasihu salatuhu, na swala yake taswihi, lakini atapata dhambi mwenyewe.